Tumeongea hapa na nyinyi mnanielewa sawa sawa ya kwamba mimi ni mtu ambaye ninamcha Mungu. Yale mambo ambayo yamefanyika kule kotini, hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Na mimi nataka niwaeleze, tunaelewana? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba katika taifa letu la Kenya tuko na mila, tuko na desturi, tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu madini zetu zote. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya, jameni. Kwa hivyo musikuwe na wasiwasi. Tunaelewana? Musikuwe na wasiwasi. Itafanyika kwingine lakini haitafanyika Kenya.
Wewe ndo utazimwa. Kabla sijaendelea, niongee kwamba hali inayoendelea katika nchi ya Kenya kwa Rais Ruto ni hali ambayo inatia huzuni sana. Lakini pia hali hiyo lazima tujiulize imesababishwa na nini. Ilikuwa tu ni siku kadhaa zimepita, kama wiki kadhaa, rais alisema kwamba yeye anaheshimu dini zao, anaheshimu mila zao. Kwa hiyo hawezi kamwe akaruhusu ndoa ya jinsia moja waoane. Na kama tunavyojua vizuri sana, wazungu waga hawapendi mtu akwenda kinyume nao. Wazungu hawapendi mtu akwenda kinyume nao. Ila rais alisema kwamba wao wana Biblia, wao wana mila zao, wao wana maisha yao, wana desturi ambazo wamewekewa kuzifuata. Sasa kamwe hawezi akaruhusu tu hali yoyote hivi kwa sababu kuna watu wanaamuru. Hilo ndo ambalo limepelekea Kenya ifike ilipo leo, kwa sababu ya rais alikataa ajenda zao. Na huyu Raila, huyu kama ni Raila kama ni nani, wewe sidhani kwamba alikurupuka tu. Amna. Huyo jamaa alipangwa na wazungu. Kwa sababu wewe jiulize hivi, mechi imechezwa dakika 90 zimeisha, zimeongezwa dakika 5, amepigwa bao. Unajua pia hata kwenye mpira, hata kama goli iliingia kimakosa, kama tu haikuwezekana referee akaweka mpira katikati ya uwanja ukasantre tena, hakuna mwaye, goli limeshahesabiwa hilo. Sasa huyu ndugu Raila alikuwa ameshapoteza, na baada ya muda kadhaa, miezi kadhaa hii, anakuja kusema eti yeye ndo alikuwa ameshinda election. Lakini kwa nini aseme yeye ndo alikuwa ameshinda baada ya Rais Ruto kukataa mpango wa ushoga? Hii ni kwa sababu wazungu hawapendi mtu wa kwenda kinyume na matakwa yao. Wazungu hawapendi mtu wa kukataa. Biblia katika Walawi, ukisoma ile sura yake ya 20 mstari wa 13, anakataa mwanaume asilale na mwanaume. 16 yake kulala na mnyama. Lakini pia katika Rumi 1:24 Mpaka kuendelea, wamekataza mambo yote hayo. Kwa hiyo akina Rais Ruto ndo muundo wa Rais Magufuli. Akina Ruto ndo akina Magufuli. Sasa marais kama hao huwaga hawaishi siku zote. Ndio maana unakuta kuna vita sasa ya huku na huku. Na kuna watu wengine wanafanya maandamano, ndugu zetu wanakufa kwa ajili ya ujinga tu. Okay, kama kweli Raila, kama kweli unataka tu kupigania, kwa nini usingoje muhula mwingine basi? Kwa nini usingoje? Mpaka sasa hivi mnaua ndugu zenu wa Kenya. Wao wazungu wanachojua ni kukupa nguvu kwamba nenda tuko nyuma yako. Nenda tuko nyuma yako. Lakini we jua ndugu zako ndo wataumia. Ndugu zako ndo wanaumia. Muache arule, akimaliza fanya pia na wewe nani zako. Gombea tena muhula mwingine. Ila marasi kama akina Ruth hawa, misimamo kama hiyo ndio misimamo ya akina Magufuli. Ni watu waga hawaishi siku nyingi. Ni watu ambao hawaishi siku nyingi. Ndo haya yote ambao unayaona sasa Kenya. Ndio maana Wakenya muwe na akili. Muwe na akili, muwe tayari kupinga vitu vya ajabu ajabu kama hivyo. Wengine wanamuunga mkono, mnafanya maandamano ya ovyo. Ninyi ni ndugu. Mtakuja kumalizana wenyewe, mtakuja kuumizana wenyewe. Hakuna mzungu atakayeumia huko. Hata kama wanatoa fedha, sababu watu wote hao ambao Raila yuko nao ni watu tu ambao anawaahidi mzigo mzito wa pesa. Lakini tatizo kubwa kabisa ya Ruto, kubwa kabisa, ni kukataa ushoga, kwamba huwezi ukaingia kwenye nchi yake. Unajua kuna Watanzania wanakataa, ila wanakataa kijanja. Nimesikia kuna mmoja wa ngazi ya juu sana Tanzania anasema yeye hawezi akaruhusu mtu afe kwa ajili ya ushoga. Mtu ana choice ya kuishi vyote anavyotaka. Hizo ndo propaganda wanazotaka wazungu. Ila rais hapa anakanusha, anakataa. Mimi niseme hivi, endelea hivyo rais, na hata kama lolote laweza likakukuta, utakufa kiume kama Anko Magu. Sitaendelea na klipu hii, nitakata kisha klipu nyingine itafuata. Niseme Kristo atusaidie sana. Nchi za Afrika sisi hatufai kuongozwa na wazungu kama hivyo. Kwa nini waje watake kuongoza nchi zetu? Wana serikali zao. Wana serikali zao, kwa nini wasiongoze za kwao tu mpaka waje wa manipulate na za kwetu? Kuna nini? Wanatutakia nini? Wote wanalala na wanyama, wote wanalala na mbwa. Waendelee na maisha hayo. Lakini na sisi wanataka pia watulazimishe tuishi kama wao. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na sisi wengine tuwe na akili. Sio kila kitu tukubaliane nalo. Wakati mwingine unapima kitu jinsi kilivyo na madhara kwa watu wenu, achana nacho. Neema ya Kristo iwe nawe. Amen.